Singekuwa Muislamu.
Kabisa.
Yesu ndiye amefanya mimi nikaogoka, amenitoa kwa balaa nyingi sana. So kama ni kukataa Yesu, sio sisi, wewe ndio unamkataa. Alafu huyo mzee akae chini hapo aone kitabu vizuri, Akuchungulie vizuri, akae hapo.
We kaa hapa uchungulie vitu. Usikae nyuma yangu hapo, unanitia wasiwasi.
Hatari. Unajua siku hizi kuna wengine wanaitwa likija. Likija ni wale ambao hataki mwanamke. Kunao kina likija. We hatari, akiona ukitembea hivi ukibodaboda kidogo machozi yanamtoka. Inna lillahi, teremka chini.
Qur'an Al-Baqara.
Ndio.
Al-Baqara, suratu Al-Baqara 136.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ati tunamkana Yesu. Haya atakuwa makubwa.
Sema, semeni nyinyi Waislamu.
Aha. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, maana sisi sio makafiri, sisi ni Waislamu.
Sikizeni vizuri. Semeni nyinyi Waislamu.
Safi.
Waambieni Mayahudi na Wakristo.
Aha. Ndio. Aha. Kama Paulo anaweza sema yuko hapo ndani, tumwambie nini?
Waambieni hao Wayahudi na Wakristo, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Ndio. Safi. Qurani tunaiamini.
na yale aliyoteremshiwa Ibrahimu, Ismail, Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa ambaye ni Yesu.
Safi. Safi. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Yaani tunaamini hata ya Yesu.
Tunaamini yote.
Ndio.
Na pia yale maneno ya Mungu waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio. Ambao ni wengi hawangetajwa hapo, haingetosha.
124,000 hatuwezi kuandikwa hapa wote.
Ikiandikwa ingebidi Qurani zije mbili ama tatu.
Ama
Teremka chini.
Pakistani nzima. Na yale maneno ya Mungu waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina ya yoyote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Safi. Wote. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe mic. Kumbe sisi hatumkani Yesu.
Ha?
Hatumkatai Yesu.
Hamfanye nini?
Hatumkani, hatumkatai.
Mnabadilisha nini?
Eh?
Mnafanya nini iwe ufisadi? Kwa wajibu wa waraka wa Yuda 1:4.
Sisi tumpe huyo maiki.
Nilikuwa mimi
Najibu. Ananiuliza tunafanya nini hiyo ufisadi? 626 Qur'ani.
Sura ya 6 126 Qur'an inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kazi ya ufisadi hatufanyi katika ardhi.
Na hii dini,
Wanaofanya fisadi katika ardhi wengi wao ni majini, mashaitani. Na ndiyo Mungu aliposimama akasema kwamba ataumba viumbe wengine na kuwaleta katika ardhi. Malaika walishangaa wakamuuliza Allah, wewe utaumba watu ambao watakuja kufanya fisadi na kumwaga damu katika ardhi? Allah akasema, mimi najua msioyajua. So Allah ametutoa katika fisadi. Sisi Waislamu hatufanyi fasadi. Wewe ndio unafanya fasadi hatari. Teremka chini.
Pastor huyo anapita.
Pastor, karibu sana, karibu sana.
Karibu kae na Biblia yako hapo.
Karibu na Biblia yako. Karibu, karibu. Hapo hiyo kiti hapo.
Haleluya.
Hiyo kiti.
Bwana asifiwe sana. Hapa kiti hiki hapa. Hapa angalia.
Mchungaji kaa hapo, wewe ndio msomi na uko na roho wa Mungu.
Ana Biblia mpya. Hapa kiti hiki.
Hiyo kiti hapo karibu.
Pole pole.
Pastor amekuja.
Kiti hiki hapa. Tena kaja kainunua sasa hivi.
Ninakwambia mtatia akili. Amekuja pastor na Biblia yake mpya.
Kainunua sasa hivi Biblia inaonyesha. Kutoka kwenye mfuko. Haya.
Nakwambia Muhammad Saidi utoshi, hiyo sijui utaifunguaje.
Nakwambia hapa leo kimeumana. Inasema na hii dini ya Uislamu
Ndio. Na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo katika Uislamu hatufanyi fasadi, tuko katika njia ambayo hatufanyi fisadi.
Imenyooka.
Tena Mwenyezi Mungu anasema wanaofanya fisadi katika ardhi, kwanza adhabu yao ya kwanza wako na laana ya Mwenyezi Mungu. Hebu mpe pasta kwanza, huyu anaweza kuwa na subira.
Amekuwa kwa mihadhara alafu
Huyu rafiki yetu huyu anasoma polepole.
najua yeye anakuwa ni kando yetu.
Anasema tumalizane afu tumpe pastor.
Mpatie pasta kwanza.
Tumkaribishe pastor. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Unajua ile ni taa na lazima ikae hapo blackboard.
Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni, ninaomba yote ambayo tunazungumza mahali hapa yawe ni haki ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu, tupe hekima ya Roho tukaweze kupatana na tuweze kuwa katika nyumba yako kipamoja.
Subhanallah.
Hakuna upendeleo, bali ni haki tokayo mbinguni. Ee Bwana Yesu, tusaidie. Amen.
Haya, chukua maiki bwana pasta. Wewe unaitwa pasta nani?
Naitwa Pastor Babu.
Pasta Babu.
Yes.
Wa kanisa gani?
Mimi si wa kanisa.
Wewe unahubiri mitaani.
Mimi nahubiri mtaani.
Very good.
Yes.
Unahubiri nani?
Ninahubiri Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Unamhubiri kuwa
Namhubiri kuwa yeye ni mkombozi. Mkombozi na ni nuru ya ulimwengu.
unalo andiko Yesu ni mkombozi wako?
Ninalo andiko, Yesu ni mkombozi wangu.
Nisaidie.
Nikusaidie.
Hey. Uyo library. Library, pastor ameingia library chuo ili anatafuta. Kwani una roho ndugu yangu?
Tunaulizwa, kwani una roho? Kitabu gani? Luka ngapi? Luka.
Luka.
Luka ngapi?
Ungekuwa na roho ungekuwa umetoa. Kama ni mimi hapo hapo roho ashashuka.
Luka ngapi?
Tayari maandiko yanaanza kuingia.
Luka 4.
Pastor na Biblia mpya na bado andiko una.
Wapi Yesu ni mwokozi wako?
Pastor ako na Biblia mpya andiko hana.
Atembea Luka 4:1 nasema.
Hizi ni Biblia za kutishatisha tu.
Haya. Inasema hivi, namsomea.
Ndio. Na za kutafuta riziki kwenye mabasi. Teremka chini.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Ndio. Ndio. Safi.
Basi ama niendelee kidogo. Sema maliza kidogo. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu chochote hata zilipotimia. Aliona njaa.
Ina maana alikuwa kwa saumu.
Alikuwa kwa saumu, aliona njaa.
Ndio.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Niendelee mwalimu? Asema endelea mwalimu. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Basi asema basi hapo hapo.
Mambo ya mkate na ukombozi wa Yesu unakujia wapi? Mimi nimekuuliza wapi andiko ni Yesu ni mwokozi wako. Wewe umenipa habari za mkate na maji.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Maandiko haya yanawaonesha wanadamu wanaokaa juu ya nchi ya kwamba hawawezi kukaa katika dhambi ya dunia peke yake.
Ndio.
Lazima wakae katika roho ili ndipo waweze kuwa na uzima wa roho,
Mtoto ananichekesha. Kile kigari cha kaunti kinaenda hivi. Yeye akakifuata nyuma, ule trafiki akatoka kule
Ndio.
kwa sababu mkate ni wa mwili na roho ni ya Mungu.
anamfuata aje amshike, akageuza hapa akarudi.
Amen. Mpe huyo maiki.
Ndio maana
Msomaji
Nipo.
Akapotea baba.
akae chini umsomee hiyo.
Akaa chini kusomea vizuri.
Asije akaanguka. 5:31 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 5:31.
Kuna andiko ukisoma mchungaji anaweza kuzirai.
5:31 Matendo ya Mitume.
Unajua kuna maandiko mengine sio saizi ya mchungaji, mengine ni hatari. Kama hili andiko ni lizito sana. Hili yeye amebeba Biblia tu, lakini andiko lenyewe lina uzito, linaweza kuangusha.
5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 nasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Ndio mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume
awe mkuu
awe mkuu.
na Mwokozi.
Unasikia? Mimi nilikuomba andiko kama hili. Yesu ametukuzwa awe mkuu na mwokozi. Nilimwitisha andiko wapi Yesu ni mwokozi wako? Yeye amenipeleka mkate sijui na maji sijui karibu hata bajia angeleta tu.
Na chai. Au na angeleta hata mokimo.
Teremka chini.
Eneo akisema awe mkuu na Mwokozi,
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Na nini? Mpe. Pastor, Yesu ametukuzwa, awasamehe kina nani na kuwaokoa?
Awasamehe wenye dhambi na kuokoa.
Hao wanaitwa kina nani?
Kwanza nipe nafasi kusoma.
Subiri, nitakupa nafasi. Tumalize upate nafasi.
Nataka kusoma kipengele chako ambacho umefungua.
Subiri kwanza, nitakupa nafasi.
Ngoja nisome kwanza hapo.
Nitakupa nafasi. Mimi nimetoa andiko, nimekutangulia. Yesu ni Mwokozi na mwenye kupatiana msamaha kwa kina nani?
Anatena msamaha kwa wenye dhambi.
Rudia tena. Hukusikiza pasta, ulikuwa sokoni.
Sasa sikiza vizuri. Inaanza kisema mtu huyo anapeana gomba huyo.
Ndio?
Niko hapa mimi nakusema.
Ndio.
Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Aha. Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Na nini? Mpe. Yesu anawasamehe kina nani?
Wenye dhambi wa Israeli, wenye sheria, walio chini ya sheria, walio ya sheria.
Very good. Na mimi na wewe ni kina nani? Ni Wakenya ama ni Waisraeli?
Mimi na wewe ni mwanadamu wa Mungu.
Mkenya, Muisraeli?
Sisi ni watu wa Mungu, si Mkenya wala Mwisraeli.
Wewe si Mkenya?
Sisi ni watu wa Mungu, ndio maana tunahubiri
Sawa. Wote duniani ni watu wa Mungu.
Yes.
Hakuna mtu wa shetani. Shetani hajawahi umba.
Hapa tuhubiri siasa, tunahubiri injili ya Yesu ya roho.
Subiri. Shetani,
Tunahubiri roho, hatuhubiri mwili.
wewe uko na roho?
Ndio maana nimekuja hapa, singekuwa na roho singefika hapa.
Sio uko na roho.
Yes.
Hosea 9:7 nimpatie nani Muhammad Saidi asikusalimie.
Hosea 9:7 najaribu.
Maana mimi nimejaribu kumweleza Yesu ni mwokozi kwa kina nani, hataki kunijibu. Kumbe tatizo lenyewe ako na roho. Mtu mwenye roho hata nikishida nikiojiana na yeye hatonijibu. Kwa nini?
Unaona siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Ndio. Ndio. Zi? Kwa nini?
Israeli atayajua hayo.
Ehe. Safi.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu mwenye roho, huyo mtu mwenye roho ana wazimu, ana wazimu.
Huyu mtu hatuwezi elewana. Hatuwezi elewana, hayuko sawa.
Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu mpe mchungaji. Rafiki yangu, habari yako ndugu?
Habari yangu ni nzuri.
Mimi nimesahau jina lako. Mimi naitwa Muhammad. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu.
Babu. Ulipoingia umesema wewe ni mchungaji wa mtaani, barabarani. Kwa hiyo wewe ni mchungaji. Mpe wewe maiki. 56 Yeremia.
Yeremia. Mkono naenda kwenye nyundo namna hii.
Namsalimia kwanza.
Yeremia 56 nasema.
Yeremia, tunataka tumjue Yeremia 56.
Nilikuwa fikiri tunarejelea 9:7.
Hiyo hiyo kwanza.
Hosea.
Hiyo sasa tuache.
Hiyo nasikia raha kusoma hiyo mimi.
Yeremia 56.
Yeremia 56 inasema kwenye kuandika. 56 Yeremia inasema.
Umeiona?
Nimeiona baba.
Soma.
Watu wangu,
Mungu ndiye mwenye watu. Anasema watu wake,
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao Wachungaji
Nani? Nani?
wao wamewapoteza.
Mpe mchungaji.
Anayo
Mchungaji, umesikia hilo andiko?
Yes. Sijalifikia, lakini
Rudia tena msomaji. Mpe msomaji arudie, ama kwenye Biblia yake msomee.
Afungue yake.
56 Yeremia.
56 Yeremia, fungua Biblia yako.
Yeremia. Acha nimfungulie mwanzo alafu nisome yako.
Afungue yake.
Soma.
56 Yeremia inasema inasema
Anafungua. Mungu ndiye mwenye watu.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Ndiyo. Ehe.
wamewapoteza.
Mpe maiki.
Anayo.
Mchungaji, chukua maiki. Andiko linasema wanaopoteza watu ni kina nani?
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wamewapotosha milimani,
Ameruka, ameruka ile.
wamekwenda
Anze,
Hebu
toka mlimani.
ameruka.
anza vizuri, umeruka kidogo maneno.
Anza sita.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ehe.
Poteza.
Na wewe ni
Mimi ni mhubiri.
wewe ni mhubiri, sio? Ameruka, asema yeye ni Waislamu takbir.
Mhubiri ni mchungaji. Hakuna cha kusema kwamba ati mimi, ati kwa sababu na kuniambia mimi ni mchungaji, ati watu wamepotea. No, mimi siko katika sheria. Nami nakupa ufungue kitabu cha Wagalatia 3 unisomee 10.
Allahu Akbar.
Aya, mpe msomaji akusomee. Alafu Waislamu wakati anatafuta andiko, kuna mada hapa, kuna somo nimeandaa lakini imebaki 6. Hii ni Paulo pia unataka Paulo? Aya, Paulo pia anataka akupe pesa lakini sio bure. Wewe Paulo, wewe tunakuuzia.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Ehe. Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote
Ndio.
yaliyoandikwa katika kitabu cha Taurati,
Ampe maiki.
ayafanye haya.
Hoja yako nini hilo andiko?
Hoja yangu ni hivi ya kwamba mtu ambaye yuko chini ya sheria, huyo anaamini matendo ya sheria, na akiamini matendo ya sheria, wala roho ya Mungu haimo ndani yake. Kilicho ndani yake ni ile sheria ambayo anakula hiyo sheria na anaitumia hiyo sheria. Kwa hivyo ukikutana mtu kama huyu, mtashindana naye sana, kwa sababu roho ya Mungu haimo ndani yake.
Chukua maiki ni yako.
Kwa hiyo nayo
Kwa hiyo mtu yeyote aliye chini ya sheria huyo hana roho nini?
hana roho ya maandiko.
Ampe msomaji.
Mwalimu, andiko hili hili tu, hata tuondoki.
Hilo hilo tu. Hapo hapo niko tu pale. Ehe.
Sasa msikize vizuri, inasema
Ndio.
kwa
Imeisha.
maana
Paulo umepata?
ustadhi, tuendelee, watapata tu, chana naye.
Tutakuletea kesho au utapata. Ehe, kwa maana
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
wale Ehe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Taurati.
Ehe. Mpe maiki. Kwanza tueleze huyu ametuambia maneno ni nani?
Aliyesema maneno hayo ni Wagalatia.
Wagalatia wa nani?
Wagalatia ni waraka. Waraka wa Wagalatia umetumwa kwamba kwenda. Waraka ni kitu kimeandikwa.
Waraka si ni barua?
Waraka ni barua, inapewa messenger.
Barua hiyo imeandikwa na nani? Imeandikwa na nani barua hiyo?
Imeandikwa na Wagalatia na nani?
Mpe huyo. Msomaji, mpe huyo, mpe maiki huyo.
Ngoja nikwambie,
Chukua maiki Omari 00 Wagalatia 00.
Galatia 0:0 nasema waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia.
Mpe huyo. Ni waraka wa nani?
waraka ni wa Paulo, lakini mtume wa Mungu,
Hapo imeandikwa mtume kwa
si ndio? Kwa Wagalatia ama?
Wagalatia.
Yes.
Mpe huyo.
Tumuulize mwenyewe Paulo. 11 Wakorinto wa pili 11:16.
Wakorinto wa pili
Alafu twende kwa Yesu. Paulo ndio anatueleza walio katika sheria wako chini ya sheria, wako katika laana. Hayo ni maneno ya Paulo, lakini sio maneno ya Yesu.
11 ngapi mwalimu?
11:16 Wakorinto wa pili.
11:16 Wakorinto ni wa pili inasema, Wakorinto wa pili 11:16, niko hapo mwalimu, inasema kwenye kuandika,
Alafu tumuulize Yesu.
inasema nasema tena
Paulo huyo anasema, kwa sababu Paulo alikuwa ni Mtaliani, hajui Kiswahili vizuri. Tunajua mzungu akija Kenya hajui Kiswahili, nasema tena.
nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini niliponidhania hivi mnikubali kama mpumbavu,
Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapo nidhania nikubali kama mpumbavu.
ili mimi nami nipate kujisifu angaa kidogo.
Mzungu. Ili naye Paulo sifu ingaa kidogo. Ninenalo mimi Paulo silineni agizo la Bwana.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Bali katika wa kujisifu. Mpe maiki. Paulo anasema mwenyewe anenalo haneni agizo la nani?
Sikiza nikusomee.
Kwa hiyo mimi sijasoma.
Mimi nasoma mahali umesoma.
Soma wewe mwenyewe hapo.
Soma.
Umeimba nyimbo, mimi nasoma.
Soma katika Biblia yako uliyokuja nayo.
Inamakuja nasema hivi.
11:16 Wakorinto wa pili.
Nikalikumbuka neno lile.
Wapi unasoma hapo?
Andiko gani hilo?
Andiko
Matendo 11:16.
Wakorinto wewe.
nilikuwa nimesoma Wakorinto wa pili 11:16.
Haina shida.
Alafu mimi nitamuuliza Yesu kuhusu Paulo. Yesu je, anamjua Paulo ama hamjui?
Atakujua kwa nini.
Tutatoa ushahidi Yesu anamjua Paulo ama hamjui. Na kama Yesu anamjua Paulo, alimjua kinamna gani? Alimjua kwa uzuri ama kwa ubaya? Leo nitakuonyesha, natoa maandiko mawili, alafu kama hujaelewa hapo basi tutamwachia Paulo somo yake hapo amtetee. Paulo somo yake iko pale na kipara. Hebu Omari, msaidie kufungua pia Biblia imekuwa mtihani, naye ana roho huyu pastor huyu.
Pastor huyo.
Manake ni wale mapasta wa barabara, maana maandiko yanasema ya kwamba, na hana andiko, sauti nzito tu. Biblia inasema wapi? Tupelee ushahidi.
Akifika kwake nyumbani
Lakini akifika kwake kwa mkewe anaongea sauti nzuri, mke wangu, leo injili ilikuwa ngumu, hebu nipikie chai. Hawezi mwambia mke wake, mke wangu nipikie chai ya maziwa, atakimbia.
Nimefika mwalimu. Mwalimu nimefika.
Soma
Inaniambia hivi.
11:16 Wakorinto wa pili.
Inasema hivi.
Soma.
Basi
Mpe miwani huyo, macho yamekuwa tena.
inasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mujaponidhania hivi, munikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu,
Nasema tena. Tusimdhani Paulo kuwa ni mpumbavu. Kama tumkubali Paulo kama
ngaa kidogo.
ingawa kidogo.
ngaa kidogo. Yes.
Kwa hiyo Paulo kwa maneno yake anasema tumkubali Paulo kama nani?
Maliza.
Kama mpumbavu.
Tumkubali kama, maliza.
Mpumbavu.
Maliza andiko.
Haya,
Endelea. Ninenalo.
ngoja niendelee. Ninenalo si lineni agizo la Bwana.
Bwana ni nani? Bwana ni nani? Bwana, tumia maiki watu wanarekodi.
Neno ni Mungu,
Bwana, neno Bwana katika Biblia linamaanisha nini?
Bwana.
inamaanisha kwamba ni Mungu.
Very good.
Asante.
Paulo anasema anenalo haneni agizo la Bwana, ambaye Bwana ni nani?
Mpya hiyo.
Kwa hiyo haneni agizo la nani Paulo?
Haimezeki hiyo.
Ngoja kwanza.
Ngumu hiyo.
Ngumu kumeza hiyo.
Ndio akakwambia walio chini ya sheria. Jamani, hata hapa kwetu Kenya, katika nchi, subiri kidogo, subiri kidogo.
Namba ni kidogo.
Natoa mfano kwa nchi yetu ya Kenya. Sisi tuko chini ya sheria ya nchi ama tuko chini ya sheria ya nchi?
Uko chini ya sheria ya Kiyahudi,
Very good. Ukivunja sheria ya nchi unapelekwa wapi?
Ya Myahudi.
pelekwa jela.
Unapelekwa jela. Kwa hiyo kama nchi imeweka sheria alafu wewe ukawa uko juu ya sheria, yaani uko juu ya sheria, uko chini ya sheria, itakuwaje?
Itakuwa ya kwamba wewe ni wa sheria, umezaliwa na sheria.
Kwa hiyo Paulo anawaambia watu walioko chini ya sheria wamefanywaje?
Hajawaambia wamelaaniwa.
Andiko umetoa mwenyewe, limesomwa Wagalatia.
Ilo andiko mahali ambapo tumesoma ikufikia hapo, inaendelea mbele. Tusiangalie kifungo ambacho cha kukosoa, tuangalie kifungo kinafungua.
Kwa hiyo wewe unataka kuwaambia watu walio chini ya sheria wako sawa, wako makosa,
Siwaambii wako makosa, ninawaambia kwamba kwa sababu ya Torati wasome, waifahamu, wasitende dhambi, wamwamini Mungu.
wako vipi? Ndiyo. Very good. Kwa hiyo mtu anatakiwa isome Taurati aifanyeje?
Ati
Inatakiwa tuisome Taurati tuifanyeje?
tuifuate na kuiamini na tuache dhambi.
Sawa kabisa. Taurati imesema nini katika sheria ya Taurati? Unakumbuka neno hata moja?
Torati inasema ya kwamba kila mtu ambaye anaamini sheria, huyo nikakwambia ni wa sheria, lakini anayemwamini Mungu ni wa Mungu.
Kwani Taurati imetoka kwa nani?
Imetoka kwa Mungu.
Kwa hiyo sheria ni ya nani?
Sheria ni ya mwili.
Sheria imetoka kwa nani?
Nakwambia hivi, sheria yatoka kwa mwili na kwa Mungu kwatoka amri.
Sheria ya Taurati. Nasema hivi, aliyeteremsha Taurati ni nani?
Nakwambia ni watumwa wa Mungu.
Musa kapewa Taurati ya kupewa Taurati?
Musa alipewa Torati kutoka kwa Mungu,
Very good. Kwa hiyo Taurati ni maneno ya nani?
ni maneno ya Mungu
Ambayo ni sheria ya nani?
ambayo hiyo inakuja hivi. Sheria inatungwa na mwanadamu. Umenipata?
Mpe huyo.
Sikiza nikwambie, sheria hutungwa. Amukupigia sheria ya dunia kura juzi.
Mpe huyo.
Imetoka kwa Mungu, imetoka kwa Mungu, imetoka kwa wanadamu.
Atuongelee sheria ya juzi ya iliyopiga.
Ustadhi, labda tumfundishe Kiswahili kidogo.
Naam.
Kuna tofauti ya sheria na kanuni. Kanuni ndio mipango ya binadamu, sheria ni ya Mungu.
Ndio huyo hataki kuelewa.
Hiyo ndio hataki kuelewa. Kanuni ni ya binadamu, inabadilika wakati wote, lakini sheria ya Mungu haibadiliki. Ndio maana Yesu akaja akasema sikuja kupinga Taurati wala manabii.
Ya Mungu haibadiliki. Amri.
Hebu msomee 5:17
Maana maandiko ina
Nini?
Mathayo.
inalazimisha. Sheria ulazimisha. Amri ya Mungu huamurisha kwa moyo, lakini sheria tumia nguvu.
Hawa ndio mapasta wa Kikristo waliobakia.
Hiyo ndio hatari. Mtu ajue tofauti ya sheria na amri.
Hatari sana. Kuna mwingine yuko pale feri pale, pasta anajiita ni mchungaji naye. Haleluya. Nimekuja tai hapa. Haleluya. Mungu Baba, Mungu mzee, Mungu ni mkubwa. Hey. Hizo mbingu hizo ni kama sima hizo. Anaweza kuzila hizo mbingu. Yaani wana maneno ajabu ajabu hawa wachungaji wa barabarani. Hiyo bahari ni kama mchuzi. Haleluya.
Tano ngapi mwalimu?
5:17.
17 inasema akawajibu.
Mathayo.
Mathayo. Samani niko kwa Yohana.
Hawa ndio wachungaji hao wanaopoteza watu.
5:17 inasema kitabu ni cha Mathayo 5:17. Niko hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Taurati na manabii.
Ndio
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Ndio. Wala Ndio.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Endelea. Na yodi hata endelea.
Neno ikisema, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja,
Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja,
maana amri ndiyo sheria hiyo, atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katikati ya ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni.
katika hizi zilizo ndogo katika ufalme wa Mungu. Endelea.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Wapi? Mpe maiki mchungaji, amesikia. Umesikia maneno ya Yesu haya?
Yasikia maneno ya Yesu.
Amesemaje?
Atakayevunja sheria, amri za Mungu, atakuwa mdogo kwa ufalme wa mbinguni,
Atakuwa nani? Katika nini? Na atakayezifundisha
atakuwa mkubwa kwa mbingu za Mungu.
katika nini? Amri ya kwanza ya Mungu ni amri gani? Unaijua?
Amri ya kwanza ya Mungu ni kumpenda jirani yako na kumpenda Mungu. Mpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili, kwa mawazo
Andiko gani?
Hebu umechanganya maneno mengi na kuuliza amri ya kwanza ya Mungu unaijua ni gani?
na kwa nguvu. Ndio, mpende Mungu wako wako wote.
Kwa moyo. Mungu wangapi?
12:28 tu.
Si Mungu ni mmoja?
Very good. Kwa hiyo amri ya kwanza ya Mungu ni kumjua Mungu huyu mmoja, sawa eh? Sawa. Haya, Yesu alipokuwa duniani amemtangaza Mungu wangapi?
Amemtangaza Mungu mmoja.
Kwa hiyo kama Yesu kamtangaza Mungu mmoja, Yesu atakuwa nani?
Yeye atakuwa kwamba ni yeye amekuja kwa mfano awape neno, atimilize neno. Kwa hivyo alirudi kwa baba yake ambaye ni Mungu.
Hayo maneno mengi sijataka na kuuliza hivi, kama Yesu amekuja kumtangaza Mungu mmoja wa pekee, Yesu mwenyewe atakuwa yeye ni nani?
Atakuwa ni Mungu wa kweli.
Kwa hiyo Mungu atakuwa wangapi?
Atakuwa Mungu ni mmoja,
Ambaye ni nani?
ni huyo Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo kwako ni nani?
Kwangu mimi ni Mungu.
Mpe maiki msomaji wangu, 17:3 Yohana.
Inasema nikungoje ufungue ama inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Soma huko anafungua. Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, tumjue yeye Mwenyezi Mungu.
wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ndiyo. Na
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe mchungaji mchanga mchanga.
Anaye.
Mpe.
Thank you.
Very good. Mchungaji.
Maandiko haya ameyasoma, yamethibitisha ushuhuda wa kweli.
Very good.
Hakuna kushindana hapa. Umesikia?
Sawa kabisa. Chukua maiki mali yako.
Umesikia?
Chukua maiki, usimpe huyo. Chukua maiki mali yako.
Anakuuliza, kwa hivyo msikize alafu umjibu.
Chukua maiki hiyo.
Ukimaliza utanipa maiki.
Kwa mujibu wa hilo andiko Yohana 17:3, Yesu anasema tumjue Mungu wa pekee wa kweli, sawa?
Yes.
Na tujue kwamba Yesu ni mtume wa Kwa hiyo Yesu ni mtume wa
Mungu. Mungu.
Kwa hiyo kama Yesu ni mtume wa Mungu, na wewe umesema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa hiyo mtume anaweza akawa Mungu.
Si ndio ametuma, ametoka kwa babake?
Aya.
Si mtu ambaye amezaliwa na babake hufanana na baba yake?
Aya.
Anayezaliwa na baba hufanana na baba yake, sawa?
Si ndio?
Kwa maana hiyo mtoto wa nyoka ni Very good.
Ni nyoka.
Na mtoto wa rais ni
Ni rais.
Kwa hiyo mtoto wa Ruto ni rais.
Hamkuona Uhuru akiwa na
Rafiki yangu wewe, hebu mpe msomaji endelee na hiyo Yohana 17, endelea mpaka 6.
17:6 nasema
Tumalize hapo tuingie kwenye 9:14. Sijui Yusuf Wambugu utaingia kwenye 9:14 ili umfundishe Wakorintho wa kwanza.
Aya. 3:17 mpaka 3
Nenda hiyo hiyo 17 maliza 4 mpaka 6.
17 Sawa.
Kuna maneno mazito hapo. Yaani mtoto wa Mungu anakuwa Mungu, mtoto wa nyoka anakuwa nyoka, mtoto wa rais anakuwa rais. Sasa ameruka, anakubali Yesu ni mtume, lakini huyo Yesu ni Mungu.
Dari kubwa sana.
Yaani Wakristo mmechanganywa, akili imechanganywa kabisa Wakristo yani.
Inaendelea ikisema, inasema mwalimu, mimi nimekutukuza duniani,
Kumbe Yesu kamtukuza Mungu wapi? Duniani. Alafu wewe unasema Yesu ni Mungu. Yaani wewe unamwabudu Yesu wakati Yesu mwenyewe kamwabudu Mungu.
hali nimemaliza kazi ile ulionipa
Kumbe Yesu kapewa kazi na Mungu
niifanye.
Lakini hawa huwa wanadanganywa na viongozi wa ibada, tena wanaweka na nyimbo. Angalia hii nyimbo ilivyokuwa nyimbo ya uongo. Eti kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu, alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, pale juu msalabani akakata roho kwa huzuni. Kwanza hii nyimbo ni ya uongo, ina maneno ya uongo, maneno ambayo katika Biblia hakuna. Anasema katika ubeti wa pili, pale juu msalabani alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni.
Maua tisa.
Hivi nawaulizeni Waislamu na Wakristo, mtu akisema moyoni, wewe utajua? Wewe utajua mimi nimesema moyoni, utajua? Lakini Wakristo huwa wanasema Roho Mtakatifu amenifunulia, nimejua umesema moyoni. Nimesema nini? Alafu anasema Bwana Yesu pale juu msalabani alisema namaliza kazi kwa huzuni. Wakati andiko hilo hajafika msalabani, anasema Baba, ile kazi ulionipa duniani finish, nimemaliza. Hajafika msalabani, kazi kwisha. Lakini kwenye nyimbo anasema msalabani ndio kamaliza kazi. Haya ni maneno ya uongo. Endelea, tupige 9.
Haya.
Maliza hapo. Mpaka 6 nimekwambia kuna maneno muhimu hapo kumuulize mchungaji mchanga mchanga.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo.
Ndio Maliza. Kuwepo. Endelea.
Jina lako
Jina la Mungu,
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Mpe kwanza kidogo, usifunike hapo. Yesu anasema amewadhihirishia watu jina la nani? Jina la Mungu. Jina gani ambalo Yesu ametuambia?
Si umesikia maandiko vile amesoma?
Nataka leo niambie jina la Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, jina gani?
Tutakuwa tunatoka nje. Maandiko imesema hapo.
Mpe huyo, mpe huyo. Maliza andiko. Maliza.
Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Endelea. Maliza.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Ndiyo Yesu kapewa maneno ya Mungu. Endelea.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Ndiyo alipopewa maneno ya Mungu Bwana Yesu akawapatia wale wengine hayo maneno. Nao walipoyapokea yale maneno, wakayapokea yale maneno ya Mungu, wakajua ya kuwa
wakayapokea, wakajua ya kuwa hakika
Na alitoka.
yalitoka kwako, wakasadiki kwamba
yalitoka kwako. Endelea. Walipopokea yale maneno ya Mungu wakasadiki wale watu ya kwamba wewe Mungu Mpe maiki.
wewe ndiye uliyenituma.
Wale watu waliopewa maneno ya Mungu na Bwana Yesu walisadiki kwamba Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani?
Ni wa Mungu.
Sio nani?
Huyo ni Mungu.